To Soul Food. Today I have a word of encouragement to everybody who is listening. I believe everyone and a period of time when they move from one stage of life to another. Haikwepeki. And most of you, or some of you, during that time, you find it so discouraging. Ni kwa sababu it's a period of uncertainty. Unatoka sehemu moja ya maisha, unaenda kwenye sehemu nyingine. Everybody has a vision. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Na hicho kitu ili kitoke, lazima utoke kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Lazima kiwe recognized. And how is that going to be recognized? If you go through a transition period where you come from being a child, you go through a period of being a youth to being an adult. Inatokea katika kila eneo la maisha yetu. Siku ya leo nataka ni encourage mtu ambaye anaenda through that period of time and yet that person is so discouraged kwa sababu haelewi kinachoendelea. Chochote anachokifanya anaona kwamba hakipokelewi sahihi, hakipokelewi na wengi as they expected. So from this word that you're going to hear today, kuna mtu alikuwa anaenda through the same thing na akawa advised, na I believe this word also will encourage you. Open with me the book of Timothy, 1 Timothy verse 4, chapter 4 verse 12. The Bible says, na huyu ni Paulo alikuwa anamwandikia Timothy. Timothy was a young pastor. He was called at a very young age. And Paulo, being his spiritual father, he recognized that gift that was in him. Na kwa sababu alijua kwamba Timothy was young, hakutaka Timothy akae na ile gift ndani yake mpaka awe mzee, kwa sababu katika kile kipindi cha Timothy, kipindi ambacho Paul alikuwa anamwandikia Timothy, hicho ni kipindi ambacho kikawaida in Israel ni watu wazee wazee, watu wakubwa ambao walikuwa wako kwenye synagogue wanasoma neno, wanahubiria watu. Paulo alirecognize the gift that was inside Timothy at a very young age, na hakutaka Timothy aogope au asubiri kutangaza ile injili ambayo Mungu aliweka ndani yake. Na kwa sababu hiyo mapema sana alianza kumalert Timothy kwamba Timothy, ninajua, I'm aware of the gift that is inside you, but I'm also aware of the people who are surrounding you. Ninafahamu kwamba katika hichi kipindi cha wito wako, katika hichi kipindi ambacho nataka uanze kuhubiri, nataka uanze kupreach the gospel that God has placed inside of you, I'm aware kwamba kuna challenges ambazo utakutana nao. I'm aware kwamba kuna watu wa rika tofauti tofauti, kuna older people, kuna young people, kuna youth. Lakini sitaki upay attention to the youth ambao wako kwenye rika lako. Nataka kuwa aware kwamba the gospel that is inside you, it's for the young, it's for the youth, but it's also for the adult. I don't want you to be intimidated, but I also want you to be aware kwamba katika hii stage ambayo upo, katika this youth stage, Paulo anamwambia kwamba do not let no one despise you. Manake anamwambia kwamba katika hii period, katika hiyo stage ambayo uko katika maisha, kuna watu watakudespise, kuna watu watakudharau, haikwepeki. He wanted him to prepare his heart kwamba hakuna watu wote ambao wanaweza kuaccept the gospel, especially ambao wako older. By that time the elders, it was not easy for them to accept the gospel from young. Hakuamini kwamba wanaweza kuhubiri with wisdom, kuhubiri kwa hekima. Akamwambia kwamba I'm aware of your surroundings, lakini nataka uelewe kwamba kuwa despised, kudharaulika ni sehemu ya hiyo stage ya youth. And because of that, I want you to keep that in mind as you are preaching the gospel, kwamba sio kila mtu atakusikiliza, sio kila mtu atakuaccept, but keep on preaching. Usifocus na wanaokusikiliza, usifocus na the young generation, usifocus on the youth. Focus also on adults, kwa sababu hiyo gospel ambayo unaibeba ni kwa ajili yao vile vile. Kwa hiyo Paulo anamshauri Timothy, anamwambia let no one despise your youth. Maanake Timothy ana choice either ya ku allow people to despise him or not to despise him. It was up to him. Hakuambia wakimbie, hakuambia wafukuze. Aliwaambia don't allow them, don't let their words get to you. Whatever you hear, find a way kuulinda moyo wako, kwa sababu hicho kipindi katika hii stage uliopo lazima upreach the gospel, lakini vile vile hautakwepa watu ku criticize you. So akaendelea kumwambia, akamwambia but be an example to believers.
Maanake naambia kuna group mbili, kuna group ambao watakudespise, lakini kuna another group of believers ambao hao wako kusikiliza that gospel. Anaambia you as Timothy, yes, you are young, you are in a youth stage, una gospel, lakini vile vile you are a role model. At that stage where everybody is despising you, some people will be despising you, for others you are an example. Akaambia Timothy, you are an example to believers in words. Maanake unatakiwa uwe mwangalifu na kile ambacho unakisema during this time. Yes, kuna watu watakutupia maneno ambayo yatakufanya uwe na hasira, lakini be wise in how you respond, kwa sababu kuna wengine wanakuangalia kama mfano. By that time Timothy alikuwa anasimamia kanisa as young as he was, lakini Paul alikuwa anamwambia kwamba katika kusimamia kwako as young as you are, kuna watu wanakuangalia, mfano ambao utautoa in ways that you respond to criticism, as you respond to those who are listening, kuna watu ambao wanakuangalia kama mfano. So you need to be wise. You need to understand your role model, and you are a role model in words, how you communicate back, you are a role model in how you conduct. Manake katika kanisa, namna ambavyo unaongoza hilo kanisa, you are a role model. Akamwambia be aware, you are an example in love, in relationship, how you relate to others, you're also an example. He said also in spirit, in faith, in purity. So Paul anamwambia Timothy kwamba yes, in this time, in this period that you're passing through, you're not yet that adult ambao kila mtu anaweza kumsikiliza, lakini usiwe intimidated. Speak that gospel, preach that gospel, keep going. Katika hicho kipindi Paulo anatuambia kwamba kama una face criticism, it's part of that journey, it's part of that phase. Usikubali unavyodharaulika, usikubali, usiingize kwenye moyo. Don't allow them to despise you. Mungu amekupa vision ndani yako. Probably you're a great businessman. You're supposed to own great supermarkets. Unatakiwa transport vitu kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi kwenda nje ya nchi. Na yamkini kuna wengi wanafanya hiyo biashara ambao wana transport great products than you at the moment. Lakini sio muda wa ku look at them and feel intimidated. Paulo anatuambia kwamba unatakiwa you keep going. Take that step. Don't be intimidated by the giants who are already in the business. Yamkini unataka ku open a restaurant. For so long you have been unachukua oda nyumbani, unapeleka watu wanaohitaji oda za chakula. And Mungu ameweka ndani yako ku own a restaurant. Kuna wengi wana restaurant katika ile eneo, labda ni Masaki, labda ni Sinza. But that should not intimidate you. Kuna watu wako kwa ajili yako, kuna watu wako kusikiliza, lakini you should be aware kuna watu vile vile wako criticize. But who are you going to focus on? Because if you pay attention to those who are criticizing you, hautaweza kufika kwenye destiny yako. You are called. Some of you, you are still young. Yes, you are at the youth stage and you are about to get married. Mungu amekupa neema ya ndoa at a very young age. And kuna watu tayari wako kwenye ndoa, wameolewa wakiwa older, and they look at you and say you won't be able to make it in marriage because you are still young. Lakini hiyo neema ambayo Mungu amekupa, kuna watu wanakuangalia wewe kama mfano, kwa sababu kuna watu at that age group wanataka wewe uingie kwanza. They look at you as an example. As you enter, they will also follow. So they are there ambao wameingia wako kwenye ndoa for a long time, na yamkini hawakuingia at your age, na wamefika kwenye ndoa, wanakuangalia, wanaona kwamba you won't make it because you are young. Paulo anasema don't be intimidated. Go on. Take a step. Some of you, Mungu amekupa grace au Mungu amekupa vision ya kuwa mkulima, mkulima mkubwa nchini, kutransport bidhaa tofauti tofauti, product tofauti tofauti ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, na umekuwa una pull back kwa sababu unaangalia mazingira, unaangalia wale wanaokusurround, and you feel because they've been doing it for a long time, there's no space for you. Hakuna sehemu yako. Lakini I want to encourage you to take that step. Don't be intimidated by those who are already doing that business. Kila mtu ambaye ana exist ambaye Mungu amemuita kuwa mkulima, maanake kuna uniqueness ambayo Mungu ameweka ndani yake tofauti na mkulima mwingine. So you need to follow what God has placed inside of you. Implement it. Come forward. Usi hold back kwa sababu ya watu unaowaona au kwa sababu of what you have heard. Keep going forward. Take a step. Anza kulima. Yamkini some of you tayari mnalima, lakini sasa umekuwa mnalima labda probably eka 10 na Mungu ameweka vision ya kulima eka 100 au eka 1000.
You need to take a step and go on. Lima zaidi, kwa sababu kuna sehemu ambapo kuna Mungu anataka uwafikie zaidi. As you move from one stage ukienda stage nyingine, kuna watu wengine zaidi ambao Mungu anataka uwafikie, na huwezi kuwafikia with the same type of product, the same product, bado usipojiongeza huwezi kuwafikia zaidi. Na ni kitu ambacho natamani hii wiki kikae ndani yako kwamba yes, hutaweza kukwepa criticism, hautaweza kukwepa kudharaulika. Sio kila mtu ata welcome your idea, and most of the time watu hawapendi changes. Yamkini kuna namna ambavyo utalima tofauti na wengine ambavyo wanalima, na watakuona watasema kwa ulimaji wako huu hautafanikiwa. Lakini kwa sababu Mungu ameshaweka ile uniqueness na great idea tofauti na wengine, implement it na Mungu atakusaidia. Kuna watu ambao Mungu amewapa ideas za kufungua restaurant. Yes, you have a restaurant, lakini menu ambayo unayo unaona kabisa sio sawa sawa na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. It's time for you to begin to implement those menus. Yes, sio kila mtu atapenda hiyo menu, lakini don't be afraid, kwa sababu kuna watu watakuja, watakuwa wataendana sana sana, watapenda ile menu ambayo Mungu amekupa uimplement. Those are the ones that you need to think about. Those are the people you need to think. Usiwafikirie ambao unawaserve sasa hivi. Fikiria ambao hao wanaokuja. Kwa sababu kila new idea ambayo Mungu analeta ndani yako, maanake kuna watu kwa ajili ya hiyo idea. Kuna watu kwa hiyo ajili ya hiyo new level ambayo you are entering. Kwa usiwe intimidated, usiwe intimidated to begin, usiwe intimidated kufanya zaidi kwenye biashara yako, usiwe intimidated ku add new products to your business. Sio kila mtu atakuwa atapenda, it's true. Sio kila mtu atapenda mawazo as you bring to the people who are working in your business. Sio kila wengi, and it's strange enough, watu ambao wana criticize ni wale ambao wako karibu yako. A clear example ni Yesu. Watu ambao walikuwa na hawaendani na wamsupport kwa injili yake, his brothers and sisters. Hakusupport injili yake, lakini hakusei kwa sababu ndugu zangu hawanisupport basi nikae ndani. Aliendelea kutoka. Lakini kuna watu walimfuata. Those who believed in him, they followed him. Angekaa ndani angesema kwamba kwa sababu ndugu zangu wanisupport basi mimi nikae na injili yangu. Lakini as he took a step, wale ambao walikuwa wamekusudiwa kuwafikia, waliwafikia. Wewe nataka ku encourage you who are listening to me. Some of you uko kwenye stage, a youth stage. Timothy alikuwa katika stage ya youth. Youth is a stage from being a child to being an adult. That is a transitioning period, a youth. Some of you, you are in that stage, a baby. Now you are coming to a youth. Some of you, you are from youth to an adult. A transitioning period haikwepeki. Lakini Paulo anatukumbusha kwamba kuna watu wawili tutakutana nao, group mbili. Kuna group ambao wata criticize, lakini kuna those who believe. And I think it's best for you to focus more. I believe it's best for you to focus more on the positive people than the negative. Kuna watu wana negative energy. Focus on those with positive energy, those who will encourage you. Na utaona utakavyofanikiwa katika maisha yako na katika safari yako na katika ile vision ambayo Mungu ameweka ndani yako. So this is the word for encouragement for you who is listening to me. Najua tuna wiki nzima. Mungu ameshaongea na wewe, ameshazungumza na wewe nini ambacho unatakiwa ufanye. Kuna watu ambao mnatakiwa muanze kufanya zaidi na wao unafanya sasa hivi. Na kufanya kwako huko kuna grace ambayo Mungu ataachilia ya kukusaidia. For those who are encouraged or for those who are discouraged right now. Those who are encouraged, they don't need to be encouraged, but those who are discouraged, they need to be encouraged. And I want to encourage those ones who have been discouraged kwamba yes, umeface criticism, but don't hold back, keep going. Na naenda kuomba Mungu akusaidie kwa mtu yote ambaye yuko discouraged. Naenda kumwomba Mungu akakutie moyo, akakutie moyo, akakusaidia, akakuuplift na akakusaidia macho yako na masikio yako akafocus ya kuone wale, wakaone wale watu ambao wanakusupport hiyo vision, akupe masikio ya kusikia wale ambao wanakuencourage as you're listening to me that right now, because I believe that this is the word of encouragement for you for this week. Tuombe. Mungu, nasema asante kwa kila mtu ambaye ananitazama siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya watoto wako. Ninaamini wengi wetu wako kwenye transitioning period who are listening to me, but there are those who are about to enter a transitioning period. They are aware, and I'm aware kwamba Mungu, it's a period of uncertainty, period where people, they accept you and some they will criticize you.
Lakini Mungu, neno lako limetutia moyo kwamba tunatakiwa tu focus kwa sababu kitu ambacho umekiweka kwetu ni kwa ajili ya wote. E Mungu, kwa kila mtu ambaye ananitazama, I pray that Lord you may encourage them. Neno lako linasema kwamba Daudi alifind encouragement, he encouraged himself in you. This word is an encouragement to someone. Lakini naomba Roho yako Mtakatifu aende ndani ya mioyo yao. Hili neno likawe halisia, likalete life in them. Naomba ukawa encourage, ukawasaidie, ukawape courage ya kufanya ile kusudi ambalo Bwana umeweka ndani yao. I thank you God for everyone ambao watakuja na testimony for every great thing that you have done. In Jesus' name, amen. Thank you for watching. Endelea kuangalia vipindi vyetu vya Roc TV. Until we meet next time, shalom.